Mdada ambaye siku ya leo ametrendi kwelikweli kwenye peji za udaku akidaiwa kuwa ni mchepuko wa Aziz Ki ameweza bwana, hapa timu Hamisa wameweza kuposti jibu la huyu mdada. Jibu la huyu mdada hii ilikuwa ni siku ya jana, one day ago. Ilikuwa ni siku ya jana. Watu bwana walimfuata, nadhani hapa ilikuwa kwenye Snapchat au ilikuwa ni TikTok. Watu walimfuata na kuanza kumuuliza kwamba vipi, mbona ameonekana muda wote yupo na Aziz Ki? Je, Hamisa yuko wapi? Hamisa yuko wapi? So huyo mdada bwana akaweza kujibu juu ya hicho ambacho aliulizwa kwamba yeye anaonekana muda wote yupo na Aziz Ki, Hamisa yuko wapi? Japo ndo hivyo, Aziz Ki pia kashajibu kuwa huyo mdada anafahamiana vizuri na Hamisa Mobetto, lakini pia Aziz Ki akawaonya wabongo kuwa waache ujinga huo, kwa sababu kuna baadhi ni wapumbavu, wana ugonjwa wa akili, wanaasha kuweka sawa maisha yao na kuangalia matatizo yao, wanaanza kuweka sawa maisha ya watu wengine, wanaanza kukomalia na maisha ya watu wengine. So Aziz Ki akaonyesha kuwa huyu mdada anafahamiana na Hamisa. Sasa watu wakataka kujua, je, huyu mdada ni nani kwa Aziz Ki? Kama ambavyo labda watu wengi wamesema kuwa ni mtoto wa mamake mdogo, au atakuwa ni nani yake Aziz Ki. So huyo mwanamke bwana amejibu, na alijibu siku ya jana baada ya kufatwa na shabiki kuulizwa kuwa where is Hamisa, kwamba yuko wapi Hamisa, kwa sababu muda wote yeye ndo ameonekana yuko na Aziz Ki. So akaulizwa kuwa yuko wapi Hamisa, na huyo mdada bwana akajibu kwa kusema naonekana hapa kulikuwa na comment nyingine ambayo labda ilimuuliza kuwa yeye na Aziz Ki wana mahusiano gani? So huyo mdada akajibu kuwa he is my best friend, thanks. He is my best friend, thanks. So huyu mdada bwana amejibu kuwa huyo Aziz Ki ni rafiki yake, kwa hivyo sio ndugu yake kama ambavyo watu walikuwa wanadhani, sio kaka yake kama ambavyo watu walikuwa wanasema kuwa eti ni mtoto sijui mama yake mdogo na Aziz Ki, mara mtoto na babake mdogo na Aziz Ki, mara wengine wanasema ni binamu yake, sijui mtoto wa shangazi. So huyo mdada anasema yeye ni rafiki tu wa karibu na Aziz Ki. Anasema he is my best friend. So hapa timu Hamisa wamepost na kusema nyie vishetani vidogo vidogo mnataka kuanzisha ujinga gani tena? Mmemaliza kufunga, mmeachiwa, sasa mnarudi na uzushi wenu wa bei rahisi kama kawaida yenu. Kazi yenu ni kuzua tu bila ushahidi wowote, upuuzi mtupo. Aziz Ki na huyo msichana ni marafiki, period. Anasema huyo hata huyo dada mwenyewe ameshajibu wazi kabisa baada ya kuulizwa where is Hamisa, lakini bado mnakaza fuvu kutafuta drama isiyokuwepo. 'Cause I'm very sure kama hiyo video mmeiona, basi hata hiyo comment mmeiona, lakini pia mkasema ngoja tuyazue yaliyolala. Anasema stay in your struggle loser. Stay in your struggle loser. Hawa ni timu Hamisa Mobetto. So wamewashambulia kweli kweli wale ambao walikuwa wanataka kuyazua. Huyu akaja akasema kuwa hii ni swala la uelewa, pale ambapo kwamba hili ni swala la uelewa pale ambapo unakuwa na mke ambaye anajulikana zaidi. Tanzania peji za udaku ni hatari kweli kweli. Hata vitu vidogo tu vinaweza vikachukuliwa katika njia ambayo sio sawa. Anasema binti anajua kila ambacho anakifanya. Anasema angekuwa tayari ameshajibu Hamisa is our wife instead of saying he is my best friend. Anyway we move. Anyway we move. Okay, so huyu hapa nadhani anamkosoa huyu mwanamke baada ya kuulizwa kuwa where is Hamisa, alafu yeye akajibu he is my best friend. So mimi nikadhani labda hapa kuna comment nyingine ambayo labda jificha, ambayo huyu mdada alikuja kuijibu kuwa he is my best friend, kumbe amejibu hii ya where is Hamisa. So aliulizwa where is Hamisa, yeye akajibu he is my best friend. So hapa anasema peji za udaku za Tanzania kitu kidogo tu kinaweza kikachukuliwa kwa njia tofauti, kwa sababu huyu mdada alipaswa kusema kuwa Hamisa is our wife, kwamba Hamisa ni mke wetu, kuliko kusema he is my best friend.
Yeye alipaswa kusema kuwa Hamisa ni mke wetu na sio kusema Aziz Ki he is my best friend. Huyu akaja akasema kwamba nilimwaga chozi kwa peji ya udaku aise. Huyu akaja akasema ukadhani ni kweli. Huyu anasema kwamba yani ndio ni mimi ninavyowapenda hawa watu alafu eti wasalitiane. Sasa huyu msichana mbona before Hamisa ali mposti akimpokea airport Snapchat, and then kuna siku Hamisa alikuwa na angalia movie wakajisnap pia. Ni kwamba ni watu tu ndo wanapenda kuvuruga amani ya watu. Huyu anasema kuna watu hawana amani kwenye maisha yao. Anasema basi wanatamani watu wote waishi kama wao, ndio maana wanazusha zusha vitu. Huyu anasema hao ni marafiki wa muda mrefu mbona. Huyu anasema asante kwa ufafanuzi, nimelia na kuomba isiwe kweli kwa hiki kinachoendelea. Nimelia na kuomba isiwe kweli kwa hiki kinachoendelea. So ndio hivyo. Huyu akaja anasema kwa kweli wafitini wanaona haya huko alipo. Huyu anasema bora maana nilianza kuwa mnyonge bwana hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mnyonge wa nini? Huyu anasema alivyopost yule Bimai. Eti alivyopost yule Bikizee Mai. Huyu akaja akasema da alhamdulillah. Huyu anasema wambea kama nawaona vile. Huyu anasema jibu moja tu, safi kabisa. Huyu anasema wasomi hai. Huyu anasema bora mwaya umekuja. Anasema nusu pilau la sikukuu lisishuke. Huyu anasema wambea kama nawaona vile. Huyu anasema kwamba maskini furaha ya watesi imekuwa ya view once. Anasema sababu walikuwa washaanza kufurahi huko kwamba ndoa chali. Anasema kwamba fulani kaishiwa. Huyu anasema alhamdulillah, nilikuwa nina stress, asante sana Aziz Ki. Huyu anasema alhamdulillah. Huyu anasema Maimartha hi. Watu wanamwambia Maimartha hi. Huyu anasema hasidi wanazidi kukumbuka kwamba kumbuka. Ya, huyu akaja akasema anasema kwamba hapo nimepumua. Huyu anasema Mwenyezi Mungu awalinde inshallah. Huyu akaja akasema Mungu ni mkubwa. Ya, huyu akaja akasema kwamba nitieni Bikigagula Maimartha aje huku aone kuna kwamba aje huku aone unayo yaomba hayatakuwa kamwe. Anasema nitieni Bikagagula Maimartha aje huku aone anayoyaomba hayatakuwa kamwe. Huyu anasema asante shemeji. Haya, watesi leteni jingine, hili limesha shindikana. Hatari kweli kweli.